Inua mikono yako juu, sema: E Roho Mtakatifu, asante Baba.
Ee Roho Mtakatifu.
E Roho Mtakatifu, ninakushukuru tena kwa ajili ya asubuhi ya leo. Umenipa neema hii ya kuwepo mbele zako ili nimwabudu Mungu aliye hai. Ninakushukuru Bwana. Hii ni saa nyingine ya kusikiliza neno lako. Nijalie neema yako kulielewa neno lako asubuhi ya leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen. Ninaomba uketi. Bwana asifiwe. Tazame jirani yako, mwambie umeingia mwaka mpya kweli? Kwa nini unaabudu kama mwaka jana? Hii ni 2026. Mwambie jirani yako hii ni 2026. Tazame usoni, mwambie hii ni 2026. Mwambie tena hii ni 2026. Haleluya. Haleluya. Niwaone walioingia 2026. Haleluya. Wale walioko 2026. Haleluya, haleluya. Haleluya. Hey, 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 hey. Ha. Unakaaje mnyonge mnyonge 2026? Au una mashaka na Mungu aliyekuingiza 26? Una mashaka na huyu Mungu aliyekuvusha mwaka jana? Una mashaka naye? Una mashaka naye? Kama una mashaka, kwa nini unashindwa kumshangilia sasa? Kwa nini unashindwa kumpigia vigelegele na makofi mengi? Kwa nini usimwonyeshe kwamba yeye ni mshindi? Amekushindia hata sasa, amekuvusha hata sasa, amekuleta 2026. Kama unaelewa, piga kelele kwa Bwana, sema ameni, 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 amen. Ndio. Ha. Jirani yako amekaa kama yuko 25. Mtazame usoni, mwambie tabasamu Bwana. Hii ni 2026. Bwana asifiwe. Pamoja na machungu yote na 25 ukurasa umefungwa jana. Hii ni 2026. Kama unaelewa tena sema amen. Oh, nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Nyumbani kwa Bwana ni kwa kufurahi, sio kwa kukaa kama uko msibani. Kama unaelewa tena sema amina. Sema amina. Sema amina. Ndio. Hii ni 2026. Bwana ametuingiza. Shetani anapenda hapendi, ndio tuko 26 sasa. Ndio tuko 2026. Wachawi wapende wasipende, tuko 2026. Oh, kama mama mmoja anaelewa, ampigie Yesu vigelegele vya furaha, amshangilie Yesu aliye hai. Acha mbingu zijue kwamba tumeingia 2026 kwa neema ya Bwana. Amen, amen. Si unaona, ukimshangilia Bwana adui anaaibika. Hata kama jana ulilala njaa, ndio umeshaingia 2026 Bwana. Hautalala njaa milele maadamu Bwana yupo. Haleluya, haleluya. Mshike jirani yako mwambie changamka, changamka. Hii ni 2026. Mshike na wa pili mwambie changamka. Hii ni 2026. Mwambie hapa ni familia ya Bwana, tuko kumwabudu Mungu aliye hai. Mshike na watatu mwambie changamka wewe. Hii ni 2026, sio 25. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie Bwana amekuvusha wewe, umevuka. Umeona sasa, ndio naanza kuona sura za 26. Hata sura yako imeonekana huko 2026. Ni matumaini mapya, ni imani mpya, ni matumaini mapya. 2026 ni tumaini jipya.
Oh, Bwana amekuvusha, Bwana amekuvusha. Hata kama ulikuwa uamini, ndio umeingia sasa, ndio umeingia sasa, ndio umeingia sasa, ndio umeingia, umeingia 2026. Kama unaelewa sema amen. Haleluya. Mfurahie Bwana. Cheka mbele za Bwana mpaka shetani aone wivu. Alifikiri atakumaliza 25, lakini ndio umeingia 26 sasa. Kuzimu wanashangaa imekuwaje? Ndio imekuwa. Kuzimu wanashangaa imekuwaje? Ndio imekuwa sasa. Tuko 2026 na tutamuona Bwana. Kama anategemea tutatembea kwa huzuni 2026, tutacheka katikati ya vita, tutamfurahia Mungu aliye hai. Kama unaelewa sema amen. Ndio, ndio, ndio. Lazima ufurahi. Amen, amen. Mfurahie Bwana. Mwambie jirani yako mfurahie Bwana. Hii ni 2026, mfurahie Bwana. Asikutishe mtu, yasikutishe madeni, magonjwa yasikutishe, changamoto isikutishe. Oh, mambo ya mwaka jana yasikutishe. Hii ni 2026, tutamuona Bwana. Haleluya. Haleluya. Hey, kama kuna mtu ananielewa, hebu amchezee Bwana kidogo, kwa kuwa tuko mwaka mwingine. Hebu cheza cheza kidogo, huu ni mwaka mwingine. Haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Yes.
Yes.
Ubombile tata, ubombile tata,
Yes. Yes.
Yes.
ubombile tata, ubombile, ubombile tata, we tata, marafyale, we mwikema, wakumanya, we tata, ubombile tata, ubombile, tupokile, tusajile, ubombile tata, ubombile tata, ubombile tata, ubombile tata, Atwe bapina, tukujoba, ubombile tata, ubombile tata, we ubombile tata, marafyale, ewe mwikemo, ewe mwikemo, eri wafyosa, we kangosi, sigwa ndabiti, we tata, we tata, Yes.
Ubombile tata. Ubombile tata. Ubombile Ubombile tata. Ubombile tata. Ubombile tata. Ubombile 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 tata. Ubombile tata. Ubombile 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 tata. Ubombile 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 tata. Ubombile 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 tata. Ubombile tata.
Pigie Yesu makofi mengi.
Ubombile mwikema.
Haleluya, haleluya. Mwambie hizi ndio habari za 2026. Mwambie jirani yako hii ndio habari ya 2026. Haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Nenda ukae sasa kwenye uwepo wa Bwana. Si unaona hata wewe hadi mwili wako umeelewa tuko 2026. Amen, amen. Mpaka uso wako nao umeelewa. Haleluya, haleluya. Mpaka na kuzimu wanaelewa. Tulimwacheje, mwacheje huyu mama akavuka. Ndio umevuka sasa. Hawana cha kufanya kwa sababu rehema za Bwana zilikuwa juu ya maisha yako. Shangilia tena Yesu jamani. Amen, amen. Amen. Ninaomba uketi sasa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngome lazima zianguke. Amen, amen. Hii ni 2026. Ngome zimeanguka. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Nitakusomea maandiko kwa muda mfupi, alafu nitakusemea neno la Bwana kwa kifupi sana, ila nikuombe na kukusihi kwa unyenyekevu mkubwa. Leo ni mwaka mpya. Usitembee kama mwaka jana. Tembea kwa ujasiri. Unanielewa ninachosema? Yaani ukitembea mpaka wanasema huyu mama wa Kinyakyusa kweli kweli.
Nini kimetokea? Unawaambia niko 2026. Bwana ameniweka. Haleluya. Mnanielewa watu wa Mungu? Na tunapoomba kujiweka wakfu leo, kumbuka ya maneno, yamkini unaweza ukawa unasikiaga sana kujiweka wakfu. Tunapozungumza kujiweka wakfu, ni kujikabidhi mikononi kwa Bwana. Bwana ndiye anakuwa mdhamini wa maisha yako. Lolote likitokea, yeye ndiye anawajibika juu yako. Maana yake unajikabidhisha mikononi mwake. Ndio maana ukisoma lugha ya Agano Jipya inasema wakawaweka mikononi mwa Bwana. Maana yake wakawaweka wakfu. Unatengwa kwa ajili ya Bwana. Mungu anakuwa na wivu mkubwa kwa sababu unakuwa mali yake kwa mwaka huo. Ni kama unamwambia Mungu, chochote kitakachotokea kwenye maisha yangu kiwe kimeruhusiwa na wewe tu na si vinginevyo. Mnanisikia ninachosema? Kwa mwaka huo ni kama unamwambia Mungu, chochote kitakachotokea kwenye maisha yangu kiwe kimeruhusiwa na wewe tu na si vinginevyo, kwa sababu unakuwa umetengwa kwa ajili ya Mungu. Mungu anakuwa mdhamini, mlinzi, msimamizi, mdhibiti wa maisha yako, na kila kitu utakachokiweka wakfu mikononi mwake. Na unajua uzuri wa kuweka wakfu, ishara mojawapo Mungu anaachilia ni kuachilia mafuta yake, upako juu ya hicho alichokabidhiwa. Anaachilia nguvu zake. Mmenielewa watu wa Mungu? Anaachilia nini? Nguvu zake. Kazi ya zile nguvu ni kukistawisha, kukilinda, kukihifadhi hicho alichokabidhiwa. Ndio maana hatuendagi kujiweka wakfu kwenye madhabahu kimazoea. Fungua Biblia yako kitabu cha Isaya sura ya 9. Naomba andika tu Isaya sura ya 9, ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4. Isaya sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Alafu unaweza kaandika na kitabu cha Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza ule mstari wa 9, alafu unarudi kusoma wa 4 na wa 5. Lakini yeye alikuwa katika dhiki, aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Hapo kwanza aliingiza nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali katika hali ya kudharauliwa, lakini zamani za mwisho ameifanya kuwa tukufu, karibu na njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza. Ameliongeza taifa, umeliongeza taifa, umezidisha furaha yao. Wanafurahi mbele zako kama furaha ya wakati wa mavuno, kama watu wafurahi hivyo wagawanyapo nyara. Kwa maana umeivunja nila ya mzigo wake, na gongo la bega lake, na fimbo yake yeye aliyemwonea, kama katika siku ya Midian. Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 9 anasema, kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Ule mstari wa 4, ndani yake ndimo ulimokuwemo uzima, na huo ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwenye habari za Zabulon, nchi ya Zabuloni na Naftali, wale wanaofuatilia maandiko utawafahamu Zabuloni na Naftali ni watu gani kati ya wale wazawa wa Yakobo. Lakini ni moja Ya nchi zilizokuwa zimezalauliwa, hazina jina, hakuna anayeziheshimu, na mkono wa Midian ulikuwa ukizitumikisha sana hizi, tofauti na Yuda. Na ndio maana ukiyaona ni kama makabila fulani yaliyopoteleana, yani ni kama yalizamishwa. Umewahi kuona mnaishi mahali ni kama wewe hauna jina, yani wewe umezamishwa ndani ya watu. Watu wakitaka kukufikia wewe lazima wamtaje mtu fulani, ndipo watachunguza wewe mpaka waje wakupate wewe. Ni pale kweli. Ndio alikuwa na Zabuloni na Naftali. Ndio maana Bwana anazungumza hapa, anasema ulikuwa wa kudharauliwa. Anasema tena, anasema karibu na njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Alafu anasema watu wale waliokwenda katika giza. Giza linawakilisha nini? Giza linamwakilisha shetani, linawakilisha magonjwa, linawakilisha kukosa matumaini. Amen, amen. Lakini linawakilisha dhambi na uovu. Wale waliokwenda gizani, anasema wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Huu nabii ulikuwa unatolewa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Yesu. Na ndio maana ukisoma kwenye Mathayo ile sura ya 4 utaona huu nabii ukitimia. Yesu mahali alipofanya miujiza mingi ni katika hii nchi ya Zabuloni na Naftali, kando ya Galilaya. Alitenda miujiza ya kupita kawaida. Aliwahubiria watu injili yale maeneo, na watu wakawa wanaenda kuwachukua watu wanawaleta. Ukisoma kwenye Mathayo, wanawaleta ili awaguse. Wakawa wanaleta wagonjwa, wakawa wanaleta watu mbalimbali waliofungwa na mateso na mapepo na nguvu za giza, wanaletwa ili Yesu awaguse. Angalia, Yesu badala ya kuanza Yerusalemu katikati, anaanzia mahali ambapo palizalaulika, Galilaya. Ndio maana hadi watu wakaimba yule Yesu wa Galilaya, yule Yesu wa Galilaya. Unajua kwa nini alitambulikana Yesu wa Galilaya? Kwa sababu ya matendo makuu na miujiza ya kutisha iliyofanyika pale. Na unabii wa Isaya ukatimizwa, kwa sababu kitendo cha Yesu kwenda pale, habari za Galilaya zilisikika kila mahali, kila mahali. Na watu waliokuwa wanaishi kule wakapokea matumaini, wakapata tumaini, nuru ikawasukia, nuru ikaonekana. Na ndio maana anasema wameiona nuru, wameiona nuru. Wale waliokwenda gizani, waliokaa katika hali ya utumwa, kwenye vifungo vya dhambi, vifungo vya adui, vifungo vya kichawi, vifungo vya giza, nuru imewaangaza. Tena anasema wengine walikaa katika nchi ya uvuli wa mauti, wanakufa kama kuku. Mauti imewakalia kwenye maisha yao, hawana hatima njema. Sasa kazi ya nuru, ndio maana anasema alikuwepo nuru halisi akija ulimwenguni kumtia kila mtu nuru. Kwa hiyo nuru halisi anayemtaja hapa ni Yesu, ambaye pale mwanzo alikuwa neno, alikuwa kwa Mungu, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Na maandiko yanasema hiyo nuru ya watu yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Maana yake kazi ya nuru ni kuondoa giza, ni kuliondoa giza kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo unagundua kumbe Kristo anapopata nafasi, unapoanza mwaka pamoja na Kristo, unapoanza mwaka pamoja na uwepo wa Bwana, maana yake unaikaribisha nuru kwenye maisha yako, ili ile nuru ipate kuondoa giza. Haijalishi ni giza lililoko ndani au ni giza litakalotokea kwenye huo mwaka, Yesu anakuwa ndiye nuru kwenye maisha yako, anayamulikia na kuyaangaza maisha yako. Akishayaangaza ndipo anasema ondoka, inuka, uangaze, maana nuru imekujilia, maana nuru imekujilia na utukufu wa Bwana umekuzukia. Na mimi nasema kwenye ibada hii, unapomruhusu Kristo moyoni mwako, sio swala tu la kuomba, ni swala la kuonyesha moyo wa unyenyekevu na kumwambia Bwana, niko tayari kwa mwaka huu kwenda na wewe. Hebu tawala maisha yangu, hebu niongoze Bwana, hebu nikuone kwa upya, ongoza familia yangu. Anacholeta ni ile nuru itakayoyaongoza maisha yako, na wewe akishatia nuru ndani yako utatakiwa kuinuka uangaze.
Maana nuru imekujilia na utukufu wa Bwana umekuzukia. Kama umeelewa sema amen. Ndio imeisha hiyo.